هو الله فاعرفه ودع فيه من وما دعاك ولم يترك طريقك مظلما. عن الحق نحو الخلق يدفعك العمى.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Abu Muslim Al-Bahlani Ar-Rawahi.
تقدم إلى باب الكريم مقدما.
Kiwa katika mawakifu za mwanachuoni huyu, mwanachuoni adhim Abu Muslim Al-Bahlani rahimahullahu ta'ala, ambaye amezaliwa Omani na amefariki katika nchi ya Zanzibar. Miongoni mwa mawakifu zake rahimahullah kwamba siku moja nazalat alaihi nazila, ilimteremkia jambo kubwa sana, jambo lilokuwa linahatarisha heshima yake, lilikuwa linahatarisha ile ihtiramu aliyokuwa nayo katika jamii. Lilikuwa ni shida ambayo ilikuwa inamtaka arejee miongoni mwa wale waliokuwa katika manasib alia. Lakini Abu Muslim al-Bahlani rahimahullahu ta'ala alikuwa daima kabiru thiqati billahi azza wa jal, alikuwa ni mwenye kumwamini sana Allah subhana jalla jalalu, kathiru tawakkuli ala Allah, mwenye kumtegemea Allah subhana jalla jalalu. Na yeye jambo la mwanzo alikuwa akilianza ni kurudi kwa Allah subhana jalla jalalu. Na daima man yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, yule mwenye kumtegemea Allah mtukufu ndiye mwenye kumtosheleza. Watawakkalu ala Allah, na mtegemeeni Allah mtukufu enyi waumini. Na aya nyingi ambazo zinaeleza inna Allah yuhibbul mutawakkilina, kwamba Allah mtukufu anawapenda wale wenye kumtegemea yeye Allah subhana jalla jalalu. Fama labitha Abu Muslim illa an qaraa baba Allah, hakukaa Abu Muslim baada ya muda isipokuwa aliugonga mlango wa Allah subhana jalla jalalu kwa adhkari ambazo ameziandika katika kitabu chake cha An-Nafasur Rahmani, ambacho ni jadir, ni vizuri kwa kila mwenye kuweza kusoma lugha ya Kiarabu au mwenye kuweza kufanya adhkari mbalimbali au mwenye shida, basi akarejea katika aya hii na akaandika dhikri ambayo inaitwa Mafatihul Madad, yani funguo za msaada. Mafatihul Madad, funguo za msaada. Na akaifungua kasida yake hii au adhkari hizi kwa jina la Allah subhana jalla jalalu, jina lilokuwa tukufu, na akiwekea njia ya kwamba mwanadamu anasoma kabla yake, anasoma anamsalia Mtume sallallahu alayhi wasallama mara saba, kisha anasoma surati Al-An'am mpaka atakapofika aya miongoni mwa ayati ambazo Allah subhanahu jalla jalalu ametaja baina yake kuna Allah mbili. Anapofika katikati pale anaisoma hii dua ya Mafatihu Al-Madad, Allahu Allahu huwa Allahu ahad, Allahu Allahu huwa Allahu samad, subhanahu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, bihaqi la ilaha illa Allah wa haqqi asma'ika ajil almadad walfathi والنصر والفتح wa ila akhiri al-adhkari. Basi huu ndio mwanzo wa hii adhkari, na yote yule ambaye atashikiwa na haja, atakayekuwa na shida na jambo, basi aelekee katika adhkari kama hizi, na Allah mtukufu atamfariji katika jambo lake. Barakallahu fikum wa jazakumullah.
ومن لا له من ثروة العلم ثروة، فمن ثروة الدارين قد صار معدما. قضى الله أن العلم نور وحكمة، كما أن أصل الجهل شؤم وظلمة.